Shalom, Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Leo nataka kushare na vijana mambo kama mawili au jambo moja muhimu zaidi. Cha kwanza ni kwamba ni nini ambacho kimechangia sana sisi vijana kuferi kwenye maisha. Hapa leo nataka kuzungumza tu kama kukupa idea fulani ama kukuonyesha mahali ambapo tunakwama sisi vijana. Changamoto ni hii. Vijana wengi tumekuwa tunaishi maisha ya kuiga, maisha ambayo tunapotazama matajiri wanavyoishi na sisi tunatamani kuishi kama matajiri. Kwa hiyo tumejikuta zile skills ama mbinu za kufanikiwa kwa hao matajiri walizozitumia sisi hatuzijui, lakini tunawaiga maisha yao namna wanavyoonekana kuishi. Hawa matajiri wamekuwa wakimiliki nyumba kali, au matajiri wamekuwa wakimiliki gari kali, au matajiri wamekuwa wakimiliki wanawake wakali, au matajiri wamekuwa wakimiliki vitu vizuri vingi ambavyo vinapendeza na kuvutia kwa kijana yeyote mtafutaji. Sasa sisi vijana hatutafiti kwamba walitumia mbinu gani ya pale ambapo walipo, yani mafanikio yao mpaka hapo walipo wakaitwa matajiri wenye mafanikio, walitumia skills gani ama mbinu gani ambazo walizitumia. Sasa sisi tunachokifanya ni kuwaiga wao maisha wanayoyaishi automatically tu kwa kuwaiga bila kujua wao walitafuta tafuta vipi, walijiinvest vipi mpaka wakafika hapo wakafanikiwa mpaka wakamiliki katika mazingira haya. Kwa sisi kinachotuponza kama vijana tusifanikiwe na tunakufa tukiwa tumechoka kuliko hao matajiri. Sisi tunakufa tukiwa tumechoka kwa sababu tunawaiga hawa automatically. Kama ni gari zuri, tunatamani na sisi tuwe na gari zuri kama la kwao hao matajiri. Kama ni nyumba nzuri, sisi tunatamani kuwa na nyumba nzuri hao matajiri. Kama ni mke fulani, na sisi tunatamani kuwa na mwanamke fulani, kwa wakati ambao sisi hatujapata kibali hicho cha kumiliki vitu kama hivyo. Sasa matokeo yake huyu tajiri ataishi muda mrefu kwa sababu muda aliyotumia aliinvest kwanza, akaweka vitega uchumi kwa wingi. Lakini sisi hapa kile kiasi kidogo kinatufanya tuwe na matumizi makubwa ya kuendana na hao matajiri waliojiinvesti. Kwa hiyo sisi tunakuwa ni watu wa kufanya kazi sana ili tuendane na maisha kana kwamba wao wanavyoishi. Sasa ina maana tunajitesa sana kutafuta fedha, tunajitesa sana kutafuta pesa sisi vijana kuliko ile hali ambayo matajiri wanaoitumia, kwa sababu matajiri wanakuwa tayari wameshajiinvesti. Kwa hiyo sisi tunashindana kuhakikisha kwamba tuishi maisha ya kwao kama wanavyoonekana. Kwa hiyo tunajikuta tunafanya kazi kwa nguvu sana, tunajitesa sana, na kuchoka kwetu tunachoka sana, lakini hatufikiri ile lengo la kufanana na hao matajiri. Kwa hiyo hatuwezi kuwafikia kwa sababu hawa walichokifanya kabla hawajafika hapo, walijiinvesti, walitafuta namna ya kutafuta kujiinvest ili kusudi pesa ziwakute wakiwa wamekaa. Sasa sisi ambao tunawaiga maisha yetu sisi maisha yao, tunajikuta tunatumia nguvu kali sana. Kwa hata lile gari ambalo tumelinunua kama la kwao hatuwezi kulihudumia kwa sababu uwezo wetu ni mdogo wa kifedha, bado haujapanuka, ila tumewaiga ambao wamenunua hayo magari ya kifahari, wana uwezo wa kuyahudumia. Sasa wewe ambaye unayeiga maisha yao unaenda kununua hilo gari ambalo huna uwezo wa kulihudumia. Kwa hiyo utajikuta unatumia nguvu kubwa kulihudumia gari ambalo hilo gari uwezo wako wa maisha ni mdogo, uweze ukalihudumia hilo gari. Kwa hiyo inabidi ufanye kazi sana kwa kujitesa sana. Kwa hiyo unajikuta unarudi nyumbani umechoka, hauna muda na familia, hauna muda na mambo mengine, na watoto. Kwa hiyo unaiga maisha ambayo huyawezi, unachoka mapema kuliko yule tajiri, na yule tajiri utamwacha kwa sababu yeye amekwisha kujiinvesti mwanzo. Umeelewa? Kwa unajikuta unanunua nyumba inayotaka kufanana na ya tajiri. Kwa nyumba hela zote unaziinvest pale kwa kutaka tu uonekane. Hizo skills hizo za hazina mafanikio. Unaweza ukanunua ile nyumba lakini hautaishi muda mrefu, hautadumu muda mrefu. Kwa nini hautadumu muda mrefu? Kwa sababu fedha zote umeziingiza pale kwenye ile nyumba, manake pasipokuwa na mpangilio. Lakini huyu tajiri alijikuta amejiinvest kwanza, ndipo akaamua akamiliki hii nyumba. Alijiinvest kwanza, ndipo akanunua hii nyumba. Kwa hiyo kitu ambacho kilichopo, wewe utaijenga hii nyumba kwa kutaka uonekane kufanana na yeye.
Utachukua muda mfupi sana wa kuishi kwa sababu fedha zitakuwa zimeisha. Utachukua muda mfupi sana wa kuishi na hiyo nyumba utaiacha. Na watu wengi wanasema amelogwa. Hapana, hujarogwa, ila umeishi maisha ya kuiga kwa matajiri ambao walijiinvesti na wakajenga taratibu. Kwa hiyo zile pesa ambazo ulitakiwa uweze kujenga nyumba ya kawaida, hapo zingine ubakize ili uweze kutengeneza miradi mingine ikuletee fedha. Wewe unaenda kuchukua fedha zote, unaenda kujenga nyumba ili uonekane kwamba na wewe unaishi maisha ya kitajiri. Kwa hiyo hiyo itakuchukua muda mfupi tu, kwa sababu utatumia nguvu nyingi sana kuhakikisha kwamba una survive ama unajaribu kutafuta ufanane na hayo maisha ya kuishi na nyumba hiyo. Unaanza madeni, utakopa, utaenda benki, utaenda wapi? Kwa hiyo ili umalize hiyo nyumba. Kwa hiyo utajikuta una stress, utajikuta una msongo, na utajikuta unafanya kazi kwa nguvu, unafanya kazi yani kupita maelezo, kupita muda ambao unatakiwa kufanya kazi. Kwa hiyo unajikuta umechoka kuliko huyu tajiri unayemuiga ambaye yeye hatumii nguvu kuitafuta ile pesa, kwa sababu tayari ameshatengeneza network unayoona wewe pesa anaishi na hatumii nguvu. Unajua matajiri kwa sehemu kubwa hawafanyi kazi kama tunavyofanya sisi. Vijana wengi nazungumza na ninyi hapa kwamba matajiri wengi unaowaona, tunaowaiga sasa hivi wanadumu kuishi miaka mingi. Tunataka kuishi maisha kama ya kwao na wanaishi miaka mingi sana hao matajiri. Angalia kama kina Bakhresa hawa. Sasa ukitaka kuanza kuishi maisha kama Bakhresa na umri alionao Bakhresa, nadhani hapa katikati hapa Tanzania tumekuja kugundua tajiri Bakhresa ambao tulikuwa tujamuona. Ni mzee sasa hivi, amekaa kipindi cha kina Mwinyi. Sasa kijana ukitaka ku automatic uanze kuiga maisha ya kina Mwinyi, ya kina Bakhresa, maana yake utajikuta unakufa haraka hata kama utasogea kwenye ile ndoto, kwa sababu utatumia nguvu nyingi sana kutafuta ile gap. Unashindwa kuelewa kwamba huyu tajiri hakufika tu hapa aonekane kuwa na mafanikio, alijiinvesti akawa na vitega uchumi. Kwa kijana tujifunze kutokuishi maisha ya kuiga waliofanikiwa, kwa sababu waliofanikiwa walikuwa na skills, kwa skills zile, yani mbinu za kuinvest. Na sasa hivi wanavyoishi hivyo, wanaishi muda mrefu sana, wanadumu ama matajiri kwa sababu pesa zinawakuta. Hata kama hawapo kwenye mifumo hiyo, lakini pesa popote pale walipo zinakuja. Hawaendi tena kutumika kuzunguka kwenda huku. Umeelewa? Kwa hiyo kijana, jitahidi sana kuishi maisha ya kwako kwanza. Jiinvest, acha kuishi maisha ya kuiga. Hiyo mbinu ndio imewaangusha vijana wengi na wanakufa kabla ya wakati wao kwa sababu ya kuiga maisha ya watu. Kwa mfano, tunaona vijana wengi wanatazama sana katika maisha yetu ya leo tulionayo hii hapa kwamba maisha ya social media. Hii teknolojia imekuja imevuruga sana mentality ama fikra za vijana. Wameathirika kupitia teknolojia hii inayokuja. Na hii teknolojia imekuja kuwa ugonjwa mkubwa sana kwa vijana ambao tulionao katika ulimwengu wa leo. Vijana wengi leo wameathirika na teknolojia. Teknolojia hii sio mbaya, ni teknolojia nzuri kwa sababu imeturahisishia mawasiliano na imeturahisishia kufanya vitu mbalimbali, mawasiliano na vitu mbalimbali. Imeturahisishia vitu vingi, imeturahisishia habari mbalimbali, yani ni mawasiliano kiujumla. Lakini pia hii teknolojia ina faida moja, imetufanya tupate muda wa kurefresh pale ambapo tunapokuwa na msongo. Teknolojia imekuja kuweza kutuondoa katika kutupitisha ama kutuvusha kwenye section ambayo tunajikuta tuko na misongo. Kwa hiyo hii teknolojia imetusaidia kuweza kututuliza kidogo, kutupumbaza wakati ambapo tuko na msongo. Tunatumia wakati uko na msongo, unaweza ukakuta ukaingia katika mitandao ya kijamii, unaweza ukaingia katika mapeji mbalimbali hapo ya vichekesho. Kwa teknolojia pia ina faida hiyo. Lakini teknolojia hii imekuja ikiwa na athari kubwa kuliko faida yake. Kwa nini? Kwa sababu imekuja kutupotezea vijana muda. Teknolojia imekuja imechukua nafasi kubwa sana kwa vijana na imekumba vijana na kuwaasili. Kwa nini? Kwa sababu hii teknolojia imetengenezwa kwa lengo la kupoteza muda ama kurahisisha muda. Sasa nazungumza hapa namna ambavyo vijana wameathirika, teknolojia inawapotezea muda. Kuanzia asubuhi, kijana asiyejua kuitumia hii teknolojia, maana yake ni kwamba imesababisha maisha yake yameathirika na kuharibika. Kuanzia asubuhi, yeye yuko kwenye kupeluzi. Wale watu wamedili kuwekeza teknolojia Teknolojia hii wanaitumia vizuri. Wanapoitumia vizuri kupitia social media, kupitia mitandao ya kijamii, wamewekeza muda wao ili watu waweze kuingiza pesa kupitia wao. Kwa kuna watu wameitumia vizuri teknolojia, wameitumia vizuri mitandao ya kijamii, wameitumia vizuri application mbalimbali wamezitumia kuingiza pesa. Lakini wapo vijana wengi wameathirika wanaoishi kwa kuiga. Wanajikuta wanapoona mambo yanapostiwa kwenye mitandao ya kijamii, hasa na wao automatic wamekaa huko kupeluzi masaa 24 kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ukiangalia muda ambao ametumia kupeluzi, muda ambao ametumia kuingia kuangalia peji za udaku, muda ambao ametumia kuangalia peji za kina Mange Kimambi, muda ambao ametumia kuangalia peji za kina Soudy Brown, muda ambao ametumia kuangalia picha za utupu, muda ambao ametumia kuangalia watu wanafanya nini, posti fulani fulani. Hiyo ndio muda mkubwa kijana hutumia kuliko ule muda ambao angeutumia kwenda kutafuta ama kukaa na kutafakari nini afanye ili atoke kwenye maisha magumu. Kwa hiyo muda mwingi anautumia kuhakikisha kwamba anapeluzi, anaangalia huku, anafungua hiki, anafungua hiki. Kwa hiyo unajikuta kijana ameathirika, siku nzima inapita. Ilitakiwa aitumie vizuri, aigawanye vizuri, ule muda utumie vizuri ili kujikomboa kwenye janga la umaskini. Na matokeo yake huyu kijana siku inaisha akiwa kwenye muda anatumia hii teknolojia vibaya, mitandao ya kijamii vibaya. Kwa hiyo nataka kuzungumza na kijana. Hii teknolojia imekuja iturahisishie kufanya mambo ili tupate fedha, iturahisishie ili kutukomboa kwenye umaskini, itukomboe kwenye fikra duni, kwa sababu mitandao ya kijamii ukiitumia vizuri, hii teknolojia ukiitumia vizuri, utapata elimu. Kwa hiyo wewe kijana ambaye unatumia muda wako kupitia social media, unatumia vibaya kufanya kitu ambacho hakikusaidii, hakikuingizii chochote. Tumia muda wako kwa ajili ya kutafuta vitu ambavyo vitakuongezea elimu, ujuzi utakaokuwezesha wewe kupitia hiyo hiyo mitandao ya kijamii kukusogeza, kukutoa kwenye umaskini. Usitumie mitandao ya kijamii kupeluzi tu, kuangalia vichekesho tu. Labda mitandao ya kijamii huwezi ukakwepa kwenye vichekesho, ndio, huwezi ukakwepa mwenye mziki, ndio, lakini hicho unachokitazama kinakupatia nguvu gani ya kukuchochea wewe uweze kwenda kwenye mafanikio yako. Kujitahidi kama kijana, unapoamka asubuhi, investi muda wako, kama ni mitandao ya kijamii, kama ni kwenye kupeluzi, hakikisha akili yako unachokitazama mle na kukipotezea muda wako, hakikisha kwamba kiwe kinakusaidia kukusogeza, kukutoa kwenye hali duni. Usipoteze muda wako kwenye mitandao ya kijamii kuangalia na kupeluzi vitu ambavyo havikuingizii chochote. Wale ambao unaowatazama wamefikiria na kutazama na kuona namna gani wewe utapoteza muda wako. Kwa hiyo wewe ni mteja wa kupoteza muda wako. Kuna watu wanakufanya upoteze muda wako, kwa sababu nimekuambia nguvu kubwa ya teknolojia inapoteza muda. Kwa hiyo jitahidi kijana, usipoteze muda kupitia mitandao ya kijamii, ikutoe mitandao ya kijamii hii teknolojia ikuhakikisha inakusaidia kukutoa kwenye nini? Inakutoa kwenye changamoto za umaskini. Na kijana, ngoja nikwambie, mitandao ya kijamii, teknolojia hii iliyopo, maisha imeyarahisisha sana kupita maelezo. Kijana, nataka nikwambie, hata kama hauna pesa, hata kama haujasoma, ukijishughulisha kupitia akili yako na ufahamu wako na ukamtanguliza Mungu kwenye maisha yako, mitandao ya kijamii, social media, teknolojia kiujumla ambayo imeletwa katika ulimwengu huu inayokwenda kwa kasi, nataka nikwambie inaweza kubadilisha maisha yako. Haijalishi umesoma, haijalishi umekomea la ngapi, kila kitu kwenye hii teknolojia inaweza ikakutafutia mwanya ukitumia vizuri. Mitandao ya kijamii, teknolojia kiujumla inaweza kukusaidia, inaweza kukupeleka, kukuletea ufahamu. Usibaki pale ulipo. Kijana, usipoteze muda wako kuangalia vitu mbalimbali ambavyo havikusogezi kukupeleka kutoka kwenye umaskini. Kwa hiyo hapa nilikuwa nazungumza sana na vijana. Nazungumza na vijana ambao wanalalamika, wanasema kwamba mimi sina kazi. Sikiliza, hauna kazi lakini umeshikilia smartphone.
Hauna kazi, umeshikilia smartphone, lakini hiyo smartphone haukosi hela ya bando. Ndani ya smartphone kuna ujasiriamali. Ndani ya smartphone kuna namna ya kutengeneza sabuni. Ndani ya smartphone kuna namna ya kuweza kutengeneza vitu mbalimbali vinavyoweza kukuingizia pesa. Ndani ya smartphone kuna elimu mbalimbali ambazo zimewekwa. Smartphone inaweza kukusaidia wewe ukawa mtu mwingine. Smartphone kuna chuo kikuu, smartphone kuna darasa la saba, smartphone kuna watu ambao wamefeli shule lakini wapo wanakupa elimu. Smartphone inaweza ikakufanya ukawa mwanasiasa. Smartphone inaweza ikakufanya ukawa na confidence hata kama ulikuwa ni muoga, una hofu. Smartphone hiyo wewe huwezi ukasema kijana kwamba mimi nimekosa kazi, mimi nimekosa ajira, mimi sifanikiwi. Sikiliza, kama una uwezo wa kuweza kumiliki smartphone kijana, umepata mtaji, unachotakiwa kama una uwezo wa kuweka bando, weka bando lako liwe na faida mle ndani. Ingia mle. Siku hizi katika ulimwengu wa leo, sio mpaka uende maktaba kwenda kutafuta vitabu vya watu waliofanikiwa. Sio uende mpaka uende chuo, uende shule ukalipie. Kupitia 500 yako unaweza ukachukua elimu kubwa ya kukutoa kwenye umaskini. Mtu hafanikiwi pasipo kupata elimu. Mtu anafanikiwa kwa kujifunza kitu, kujifunza skills, kujifunza mbinu za watu ambao waliofanikiwa. Na katika social media, mitandao ya kijamii, ukiwekeza muda wako, tafuta vitu vitakavyokuongezea chembe chembe kwenye ufahamu wako, kukusogeza hapo. Ufahamu ndio unamfanya mtu apige hatua ya maisha. Kwa hiyo ukilalamika kwamba wewe haufanikiwi, wewe akili yako haiko sawa sawa, lakini una smartphone. Shida iliyopo, vijana wengi wameinvesti kupitia, wana smartphone, tena unakuta na iPhone kabisa, lakini anasema mimi sina mtaji, anasema mimi sina njia ya kufanya, sioni biashara, sina mtaji. No, maana yake kupitia kuna elimu. Nifanye nini sasa hapa? Nifanye nini kupitia hii social media? Teknolojia hii inatufanya ni kama wale watu wa clouds wanasema tunakufungulia dunia. Teknolojia inakufungulia dunia kujua wewe nini unataka. Unataka nini? Unataka kuwa nani? Mitandao ya kijamii, YouTube, Google, peji mbalimbali, tovuti mbalimbali. Soma kitu fulani unataka, ninataka mtu fulani, nataka kuwa mtu fulani. Miaka fulani nilikuwa nasema mimi nataka kuwa preacher, nataka kuwa mhubiri mkubwa katika nchi ya Tanzania na dunia. Nilikuwa nasema hivyo. Hiki kitu nilijiwekea. Sasa mimi nikaangalia maisha ya familia nilipozaliwa, sina uwezo wa kwenda kusoma hata chuo cha Biblia, sina uwezo hata kwenda kusoma darasa. Lakini muda unapokuja, dunia imeenda spidi, ikakutana na yale malengo niliyokuwa nayo kupitia mitandao ya kijamii. Leo mimi nimekuwa nina confidence. Nimetafuta confidence za kuongea na wewe kama hapa ninavyoweza kukupatia madini haya ya kukutoa kwenye umaskini. Kwa hiyo ina maana mitandao ya kijamii inakufundisha. Wapo watu ambao walipitia kuwa na kutokujiamini, lakini wana vitu vizuri, lakini wanashindwa kuviwakilisha kwenye jamii, wanashindwa kuviwakilisha kwa watu. Sasa unapataje ule uzoefu? Ni nini ufanye ili uwe na confidence? Hivi vyote vyote vinajifunzwa humo. Mfano, ili uweze kutengeneza basket, humo unaweza ukaangalia, wanafundisha. Bahati nzuri wanaweka wazi kabisa, ni bando lako tu. Kwa nilijifunza leo unavyoona hapa, mimi na uwezo wa kuhubiri kwa watu maelfu. Mimi ni mwimbaji, nimeanza kwa kipawa changu cha uimbaji. Kama unavyofahamu, nimeshiriki BSS Bongo Star Search. Kupitia ile Bongo Star Search unaona jinsi ambavyo tulikuwa unafundishwa kuwa na confidence. Ni kweli wewe ni mwimbaji, wewe ni talent. Una talent ndani yako, lakini hiyo talent yako haiwezi kuzaa matunda kama hauna confidence, hauna kujiamini, kwa sababu ile talent ili kusudi inalenga watu kuwaburudisha, uwaimbie watu mamia. Sasa kama una hofu na hujiamini, huwezi kuimba. Hata kama unaimba, unajua ukiwa kwenye skills za kuimba, ukiwa tuna hofu, maana yake huwezi ukaenda kuimba mbele za watu. Ukiwa tunaimba, huwezi kuimba mbele za ukiwa unaimba kama una hofu, huwezi kuimba katika hali nzuri. Kwa kiufupi, niliamua kutafuta mbinu gani za kunifanya niwe jasiri, niwe na confidence. Na ndizo hata zile ambazo tulizojifunza Bongo Star Search. Na ndio maana mtu yeyote akipita mashindano ya Bongo Star Search, ule mchujo unakufanya kujitambua, unakufanya kuwa na confidence, unakufanya ujiamini.
Kwa hiyo zote hizo tulianza kutafuta humu, kutafuta ujuzi. Mitandao ya kijamii ilipokuja ikaongeza sasa elimu, tukaitafuta. Kwa hiyo muda mwingi tuliweka humu, tunaangalia sasa wenzetu wanahubiri nini, tunaangalia sasa wenzetu wanafanya nini, wanatafutaje pesa, YouTube inafanyaje, inafanya kazi gani. Leo YouTube ukiangalia inaingiza pesa masaa 24, vijana wanakuwa matajiri. Tena ukiwa ndani yako uko chumbani mwako unakuta vijana ambao wameinvest muda wao katika YouTube kutafuta nini wafanye ili kuingiza pesa YouTube. Wapo vijana ambao wametajirika, wako ndani, wanajiuliza kwamba vijana wanapata wapi hela? Kumbe yuko ndani na laptop yake ana create content ili kusudi apeleke wapi? YouTube, anaingiza pesa na YouTube wanalipa kwa uaminifu. Na sasa hivi kuna platform mbalimbali zipo, ulimwengu umepanuka. Kijana, unaferi wapi? Acha maisha ya kuiga. Acha kupoteza muda wako kwa kitu ambacho kijui. Niseme tu ulikuwa na mimi mwinjilisti Paschal Cassian, mtumishi wa Mungu katika nchi ya Tanzania. Niseme tu nikutakie neema, nikutakie baraka. Wewe uliye kijana, hata kama ni mzee, hata kama wewe ni baba, hata wewe uliyenisikiliza ni mzee, umri wako umeenda. Hii elimu waachie vijana wako, unaweza ukawasaidia. Waambie, waelekeze pale nyumbani. Kama huwezi kuelekeza, unaweza ukatumia hii video, inaweza ikawasaidia. Kutakia neema, nikutakia baraka. Kumbuka hiyo namba ya simu inayopita hapo, unaweza ukaungana na mimi katika huduma hii, M-Pesa hii kwa ajili ya kuchangia huduma hii. Niseme tu kwamba Mungu akubariki wewe kijana. Fanyia kazi haya, yatakusaidia. Leo nimeona niweze kugusia hapo, nikupe elimu. Vijana wengi wanalalamika, sina kazi, sina mtaji, sina maisha, maisha yangu ni magumu. Sikiliza, mtu yeyote aliyefanikiwa lazima ujitafute. Jitafute. Mungu amekuweka hapa duniani, kuna sababu, kuna makusudi. Wewe ni kitu fulani, wewe una nafasi fulani, wewe sio mtu wa kawaida, wewe sio maskini. Kataa kuwa maskini kijana. Mungu hajakusudia katika ulimwengu huu wewe uwe maskini. Mimi sio maskini na wewe sio maskini. Na Mungu hakuumba mwanadamu awe maskini, hakuumba mwanadamu awe omba omba. Never never, kataa kuanzia leo. Lakini hizo ndio njia za kuinuka kwa ajili ya mafanikio. Umeumbwa ili umiliki na kutawala. Nikutakie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.